Mlisikia vizuri nafikiri juzi, siku mbili zimepita nafikiri, mheshimiwa bosi wangu kule bungeni, waziri mkuu, alipokuwa anaongea na mashehe wenzangu akamwambia kwamba chanjo zimeshafika hapa tayari kwa ajili ya Watanzania ambao wangependa kuchanjwa wachanjwe ili kusudi wapate nafasi ya kuendelea na shughuli zao za kusafiri kwenda nje ya nchi. Na kama mnavyojua, ile kamati ya Mheshimiwa Rais ya kuchunguza mambo ya chanjo ilisema kwamba chanjo ni hiari ya mtu, sio lazima. Mimi kama rafiki yako naitumia hiari hiyo kukwambia itumie hiari kutokuchanjwa. Umenisikia nilichosema sasa? Na kushauri kama rafiki yangu ambaye ninatakiwa niende na wewe muda mrefu kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mheshimiwa Rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan alipoiunda ile kamati ya kuchunguza kwamba tuchanjwe au tusichanjwe, kamati ikapendekeza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo kamati ilipendekeza ni kwamba watu wachanjwe kwa hiari, lakini hiari iwe kama ifuatavyo. Magrupu matano wao lazima wachanjwe, wao hawana hiari. Ama kama wana hiari, lakini hiari yao inakaa lazima kwa namna ya walivyo. Kwanza, viongozi wa dini. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wa dini wanaongea na waumini wao sana sana. Kwa hiyo inawezekana wa viongozi wa dini, kwa sababu wanazungumza na watu wengi, wakajikuta na wenyewe wamewaambukiza wale wanaozungumza nao, viongozi wa dini. Kundi la pili ambao wanatakiwa kuchanjwa, vyombo vya dola, kwa maana ya wanajeshi wote, polisi wote, usalama wa taifa wote, magereza yote, vyombo vya dola. Kwa nini? Wanashughulika na shughuli za kila siku za watu ili wasije wakaambukiza. Kundi la tatu wanaotakiwa kuchanjwa ambao hiari yao inakaa lazima ndani ni madaktari na manesi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanashughulika na kuwatibu watu kila siku na kuinteract na watu. Inawezekana hawa wakawa na hatari. Kundi la nne ambao wanatakiwa kuchanjwa, chanjo yao ni hiari lakini inakaa lazima ndani, walinzi wa mipaka. Wao wanalinda watu, wanaingia, wanaolinda mipakani kule. Kundi la tano na la mwisho ni wanaoongoza watalii, na wenyewe wachanjwe na wenyewe namna hiyo. Hayo ndiyo makundi ambayo kamati iliyochaguliwa na Mheshimiwa Rais ilipendekeza. Sasa nisikilize, nitie changamoto huo mtiririko. Nisikilize vizuri sana. Tulia hapa hapo ulipo. Nataka nitie changamoto huo nini? Huo mtiririko. Nisikilize vizuri. Namba moja, unaposema waanzie vyombo vya dola, maana yake polisi wote wachanjwe, wanajeshi wote wachanjwe, usalama wa taifa wachanjwe, magereza wachanjwe, vyombo vyote vichanjwe. Wakati wewe huna hakika baada ya kuchanjwa hawa watakuwa nini baadaye, watageuka kuwa nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 2 watakuwa nini? Wakigeuka kuwa kitu ambacho hakipo, ina maana taifa halina mtu wa kulilinda. Taifa linabaki polisi wenye shida kama shida ipo, jeshi wenye shida kama shida ipo, usalama wa taifa wana shida wote kama shida ipo, magereza wanabaki wana tabu yote kama tabu ipo. Kama chanjo inasababisha kukosa akili au kuwa zezeta au kuwa msukula au kuwa zombi, wamekuwa zombi wale, maana yake taifa liko peupe. Hilo jambo mimi kwa hekima yangu kama Gwajima sitaruhusu mtu afanye hivyo hata siku moja. Mimi nasema mimi hicho kitu mimi sitakiruhusu. Na kuna nguvu ninayoitumikia ambayo itazuia hicho kitu. Umenisikia? Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ambayo mimi nimepiga magoti kwayo. Hiyo nguvu ndiyo iliyonileta kwenye kizazi hiki kwa wakati huu na mwaka huu 2021. Iko nguvu imenileta hapo kwenye taifa hili la Tanzania. Hiyo nguvu iliyonileta na mimi mwenyewe, hatutaruhusu hawa vyombo vya dola wachanjwe wote bila kujua madhara ya chanjo haya yanaweza kuwafanya nini hawa vyombo vya dola.
Na wakashindwa kuilinda nchi, kulinda rasilimali zetu, kulinda watu wetu, kulinda taifa letu, na tukawa na taifa ambalo limegeuka kuwa demokrasia ya watu ambao hawana ulinzi. Yani limekuwa jamhuri ya watu ambao hawana ulinzi, hawana polisi, hawana usalama, hawana magereza, hawana jeshi. Jambo hilo kama Mungu aishivyo halitatokea katika uso wa nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Jambo la pili, sasa kama itatokea madaktari wote wamechanjwa, ambao hiari yao inakaa lazima, kwa sababu kama nilivyokuelezea, ikatokea manesi na madaktari wote wamechanjwa. Kama ikija kutokea, sisemi imetokea, kama ikatokea, kwa sababu hakuna research za kutosha zinazoonyesha kwamba hii chanjo inaweza kuwa salama kabisa miaka 3, miaka 4, miaka 5 baadaye, hasa inapoingia kwenye DNA na kwenye RNA za binadamu. Najua vizuri. Kwa hiyo wakichanjwa madaktari na manesi wote, ikitokea manesi hawa wamegeuka, wamekuwa na matatizo, nani atakuja kuwatibu Watanzania wenye matatizo? Ni nani atakayesimama kuwatibu Watanzania wengine waliopata matatizo kwa sababu ya chanjo, ikiwa chanjo ina matatizo? Ina maana tutakuwa na Watanzania kama chanjo ina matatizo, maana yake usalama wa taifa wameharibikiwa, jeshi limeharibikiwa, polisi wameharibikiwa, magereza wameharibikiwa, manesi wameharibikiwa, madaktari wameharibikiwa. Ina maana kutakuwa na watu wanalandalanda, wanatafuta mtu wa kuwatibu, anayetakiwa kuwatibu na ana shida hiyo hiyo. Jambo hili kama Mungu wangu aishivyo, hata ruhusu na mimi sitaruhusu kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, viongozi wa dini wachanjwe. Viongozi wa dini ni wajenzi wenza wa nchi. Wao wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa faraja kwa watu, wakati watu wanasubiri serikali watimizie maendeleo yao. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa dini. Wanawasaidia watu kuwapa faraja, kuwapa matumaini kwamba hakuna maji ila yanakuja, subirini. Hakuna umeme ila unakuja, subirini. Hakuna matatizo lakini ufumbuzi unakuja. Viongozi wanawapa faraja. Utakapowachanja viongozi hawa, kwa bahati mbaya ambayo hatujajua, hatujafanya study ya kutosha kwa chanjo hii, ikatokea chanjo ina madhara kwa viongozi hawa, hawakumbuki Biblia takatifu wala wasikumbuke Qur'an tukufu, itakuwaje jambo hili? Kwa hiyo jambo hili mimi Mungu kama Mungu aishivyo nasema ni kweli ni hiari, lakini ninaamsha moyo wa kila mtu aseme hapana, mimi siwezi kuwa kiongozi wa dini halafu niwe sehemu ya majaribio ya dunia yote yanayofanywa na watu bila kujua matokeo yake ya baadaye yatakuwa nini. Jambo hili nasema mimi halitatokea, na Mungu ninayemtumikia, na kwa vile naipenda nchi yangu, na wapenda watu wangu, na napenda malighafi za nchi, na napenda kesho ya nchi, jambo hili uje moto ije baridi, jambo hili kila silaha itakayofanyika juu ya viongozi wa dini haitafanikiwa. Jambo la nne, wachanjwe walinzi wa mipaka, mipaka ibaki wazi. Yaani mtu yeyote anayetaka kuja kuchota malighafi zetu aje tu kama anakwenda kwenye shamba la bibi, iko wazi. Mambo haya kwa mtu mwenye akili timamu anatakiwa pime. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya taifa na malighafi zake na watu wake na Watanzania wote mmoja mmoja, bila kujali rangi zao, sura zao, kabila zao, dini zao, vyama vyao, nasema kama mtumishi wa Bwana, hiki kitu kirudi kilikotoka kwa jina la Yesu. Umenisikia eh? Hiki kitu kirudi kilikotoka. Mipaka itawaki wazi, vyombo vya dola wameshachanjwa wote, viongozi wa dini wameshachanjwa wote, madaktari na manesi kwisha, na walimu, kwa sababu walimu wanashughulika na wanafunzi na walimu. Kwa hiyo tathmini iliyotoka ni kwamba at least watu milioni 11 ambao wanatakiwa waende, hiari yao inafanana na kalazima fulani kwa sababu ya namna walivyo. Hiyo ni jambo la kweli. Lakini waulize jambo, nisikilizeni vizuri. Corona imepataje nguvu baada ya Magufuli kufa peke yake? Mnatakiwa mnijibu.
Kitu gani kimeipa korona nguvu baada tu ya Magufuli kutoka duniani? Hii korona imevaa uvuvio gani Magufuli alipotoka mpaka itulemee kwa namna ambavyo tulikuwa tumeshaimaliza tayari? Inatokea wapi hii tena? Kila silaha itakayofanyika juu ya Watanzania wa makabila yote 120 kuwamaliza haitafanikiwa, nasema hivyo. Kaa kidogo. Ulinihitaji mwenyewe, kwa hiyo lazima ung'ate meno. Jambo la pili, wakati tunamwaga Dr. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, tumemwaga kwa maelfu. Tumetembea watu mpaka watu wakavunja sehemu ya airport, wanaingia ndani. Maelfu kwa maelfu wanalia, wanaomboleza, wanamwaga na kumbeba kila huku. Tukaenda wote na mimi mwenyewe nikaenda mpaka Chato. Chato tulikuwa tumekaa wote kwenye hema moja, tumetulia, maelfu ya wananchi. Corona ilikuwa iko wapi wakati ule? Mpaka leo ianze kushitua na kuanza kuwaweka Watanzania mioyo juu juu kwamba nachanjwa au sichanjwi, nitakuwa zombi au sitakuwa zombi, nitasahau au sitasahau, nitakamata sumaku au hapana, nitawaka taa au hapana. Nisikilizeni, iko wapi sauti Tanzania inayoweza ikasema kwa ujasiri hapana jambo hili? Nasema kwa niaba ya Mungu na Watanzania wote wasioweza kusema, wa makabila yote, wa vyama vyote, wa itikadi vyote. Nasema kama mwana CCM anayesema yeye mwenyewe kwamba jambo hili lirudi lilikotoka na lirudi leo kwa jina la Yesu. Ilikuwa wapi? Jambo lingine, tumekwenda kwenye kampeni. Tumekwenda wakati wa kampeni corona ikiwepo. Tumefanya mikutano yote ya kampeni ya wazi ya maelfu kwa maelfu. Majimbo yote, kila jimbo lilifanya mkutano, maelfu ya watu walikusanyika pamoja, hakukuwa na mwenye barakoa, wote wamekusanyika pamoja. Jimbo la Kawe tukakusanyika pale Tanganyika Packers, maelfu kwa maelfu. Mimi mwenyewe nikazunguka kwa kampeni ya kushikana mkono na watu, nikashikana mkono na mtu mmoja mmoja, maelfu ya watu. Kampeni zimeisha salama, rais akaapishwa salama, tukaanza salama, mpaka alipopotea huyu bwana mambo yakaanza. Silaumu mtu, nataka kuzungumza kusema hii sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Usinyamaze kimya, maana Mungu atatumia kinywa chako kuokoa nchi hii. Kama utanyamaza, Mungu atafungua mlango mwingine, lakini wewe pamoja na nyumba yako mtaangamia. Kaa kidogo. Umemhitaji askari wa mbinguni kwenye mabuti ya kutoka mbinguni. Anayeongea yule ni mtu wa mbinguni. Kuna watu wanawaza Gwajima utakufa, wanawaza hivyo. Kila atakayewaza kuniua mimi, kifo kile kile kitakurudia wewe. Hii inayozungumza ni sampuli nyingine. Kila atakayewaza kwanza Gwajima anatakiwa afe ili mpango utimie. Kwa aina ile ile unayowaza kuniua mimi, ndivyo ikupasavyo kuuawa kabla mimi sijafa. Atakayenyanyua mtutu wa bunduki, akikamata chuma chake ameondoka yeye. Atakayenyanyua nondo, akisukuma nondo yake ameondoka yeye. Atakayekoroga sumu, akileta sumu anaondoka yeye. Atakayeleta gari, akileta gari anaondoka yeye. Maana katika siku hiyo ndipo nitakapo wainua mashahidi wangu wawili, ambao kila mtu atakaye kuwaua ndivyo impasavyo kuuawa. Nao watafanya mapigo mbalimbali, na katika siku za unabii wao. Rikapa sete teke pasa talalakapa. Heramakapa shetetete terekepese terere herebeke paserere herakape sata Herakapase Tanzania, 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 Tanzania. Rekepesaka, nchi ya mito mingi, terete, nchi ya mlima Kilimanjaro mrefu kuliko yote Afrika. Tanzania, Tanzania, nchi yenye bonde refu la ziwa Tanganyika. Tanzania na Watanzania. Reka papa si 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 sirebe kapasi te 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 tire pe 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 se pe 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 paraka pasi te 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 re pa. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima, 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 heshima na mali ziko kwangu, naam, na mali idumuyo. Kerekepesha, yeye apendaye uhai wake ataupoteza, lakini yeye atakayepoteza uhai wake kwa ajili yangu ataupata. Jito la mbinguni kwa ajili ya kazi ya duniani. Rikapasetetetetete. Hikapasakalala, ile sauti uliyoisikia uwanja wa Kawe, Dr. Magufuli akipiga kelele akisema nileteni Gwajima, hakuwa yeye, alikuwa ni Mungu ndani yake akijaribu kuokoa nchi na madhira yanayotaka kuingia katika nchi hii. Ndio nchi zingine zote zimechukua msimamo sawa sawa, lakini kwenye ulimwengu wa rohoni naiondoa nchi kwenye msimamo wa mataifa mengine, naiweka nchi kwenye msimamo utakaoifanya nchi hii na Chama cha Mapinduzi, chama chake, kuwa taa inayong'aa gizani. Na jambo hili litatokea asomae na afahamu. Ke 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 sa pa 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 pa. Hirubu. Hi. Hu. He. Hi. Ho. He. Rakape. Hu. Hi. Hu. Ha. Hu. He. Oh. Ba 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 ba. Hi bi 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 ba ba. Oh. Hey. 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 Ainuke Bwana. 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 Ainuke Bwana aokoe taifa letu. Ainuke Bwana aokoe mataifa 120 ya Watanzania. Ainuke Bwana aokoe taifa letu na mauti inayokuja. Watanzania wote wataokolewa. Rais wake, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, kama mtaisikia sauti hii, sauti ya mtu wa mbinguni, yeye apendaye nafsi yake ataipoteza, lakini yeye atakaipoteza nafsi yake kwa ajili ya taifa na mali asili yake na watu wake na afya zake, ataipata nafsi yake. Pa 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 se ke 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 ka. He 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 mama kapa. He he. Ui kapa ho ho ho. E ya ha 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 ha. Ya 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 kapa pa pa. Riama kapa sete.